E bwana Mchome, mtaalamu kabisa, mambo vipi?
Bana, alhamdulillah, jazakum.
Inapanda
Jazakum khaira cha 13 leo.
eh? Kaka uko njema. E bwana, umeiona Yanga 3-1 imeua, inamtisha mnyama.
Yanga kwa kweli inatufokea. Kuna kukutisha afu na kukufokea. Yaani mtu ushamuogopa afu anakufokea pia. Yanga bwana, kwa upande wangu mimi ni shabiki wa Simba. Niseme tu kabisa, aliyeanzisha wazo la kukimbia dabi aongezewe cheo.
Alikuwa sahihi.
Alikuwa sahihi.
Kwa nini
Yaani Max anavyocheza, ukimwangalia Duke, ukimwangalia Clement Mzize, ukimwangalia Pacome Zouzoua, Prince Dube mikimbio yake. Alafu kiangalia Simba kule nyuma pako wazi. Spiderman hayupo. Unagundua tena Chemaloni ni mgonjwa. Ilikuwa ni lazima visingizio viwepo. Kwa hiyo alianzisha wazo, mimi nampongeza, amefanya wazo lililo jema. Kwa kuwa bodi ya ligi wameikubali ile fedheha na lawama kwa upande wao, acha watafune wenyewe kala moto, tukazie hapo hapo, hatuchezi.
inarudiwa? Lakini hata ikirudiwa
Hatuchezi Simba. Hata ikirudiwa mimi nakwambia, nisikilize mimi kaka. Timu iko garage ile.
kwa ushahidi upi
Timu iko garage kaka, haina upepo.
eh? Ngoma imekata
Watu wanakaza ball joint huko, hali ngumu. Yaani dakika za mwishoni tumekuwa tuna wakati mgumu vibaya mno.
kuliko mwanzo.
Angalia jana Simba tumecheza na TMA. Angalia sura ya Shomari Kapombe ilivyokuwa. Shomari Kapombe anang'ang'ania mpira usianzishwe, ashachoka. Sasa wewe vuta picha dabi, kakimbizwa labda na Shedrack Boka hapa. Mbamba mbamba. Afu dakika ya 60 ya 70 aongezewa Ikangalombo. Ingekuwaje?
Wanamuita wifi ya taifa.
Wifi ingekuwaje? Singekuwa lawama. Kwa hiyo ni maamuzi mazuri, ila kwa kweli timu sasa hivi imechoka. Tunahitaji backup nyingi sana dirisha kubwa.
Eneo gani ambao unahisi kabisa mnyama anahitaji dirisha kubwa kufanya marekebisho ya haraka?
Cha kwanza ni mabeki wote wanahitaji backup. Kwa sababu ukimwangalia huyu Karamu Charabu, yani hana quality ya Chemaloni. Yani ukiona unajua mchezaji hachezi hadi mwenzake aumie, ina maana yule sio mbadala wake, ile ni backup yake.
Kuna tatizo.
Kuna tatizo. Alafu pia namba 2 na namba 3 tunahitaji tupate wengine. Ingawa huyu aliyepiga follow jana anaitwa nani?
Valentine Noma
Valentino anaonyesha kiwango kizuri, sema waganga hawajui. Valentino kwa kiwango anachokionyesha, angekuwa na waganga pia nao, angekuwa anamkalisha bench kila siku Mohamed Hussein.
atafute, akutafute, umpeleke kwenye machaka.
Lakini naweza katumia fursa ya waandishi wa habari wakampegezea, atafute waganga wamweke sawa. Ana kiwango bora sana na ana pumzi ya kupanda na kushuka. Kinachomweka benchi ni waganga, atafute waganga wamsaidie.
Na unapomwangalia kwenye upande wa Kapombe, maana wanasema Kapombe msimu ndo yuko fire, beki ya taifa.
Kapombe ufaya wake unasababishwa na marefa zile penati penati. Lakini Kapombe pumzi, akikutana na watu wanaokimbia pumzi inakata haraka.
Jana ilikata,
Ilikata jana kwa TMA, Yanga ingekwaje?
ingekuwa msiba.
Msiba. Kwa sababu kwa nini ilikata? Chemaloni hayupo. Ina maana safu ya ulinzi ina mapengo. Kwa hiyo inabidi Shomari Kapombe aende mbele aje arudi nyuma asaidiane na Karamu Charabu. Abdurazaki Hamza ni mzito, Karamu Charabu ni mzito. Tim
Max pia Nzengeli baba akapiga mbili leo, unamzungumziaje?
sasa unamuona Maxi Mpia Nzengeli ni miongoni mwa wachezaji waliosababisha sisi tukaikacha dabi. Yaani miongoni mwa wachezaji waliosababisha sisi tukala nyoya ni Max. Max ana kiwango bora sana.
Wanasema Aziz Ki bwana ndio kakutisheni sana.
Alafu niambia Aziz Ki alisema yule anaumwa nyonga yule. Ni mgonjwa. Nikamwambia hii ni mitego. Nadhani mashushushu wa Simba na hilo pia waliliona kwamba Aziz Ki haumwi. Wala Aziz Ki leo amecheza amechoka kabisa, ni booster alivyoiandaa ya dabi, wamemkata tamaa. Yaani timu inacheza haina mudi kabisa ya Yanga leo.
Sasa ukiangalia hii timu yako ya Simba hii kimataifa itatoboa kweli mzee?
Swala la kutoboa kimataifa bana ni ndoto.
Maana na Mkapa umefungwa.
Lakini Mkapa umefungwa, ina maana tuende tena kwa ugenini. Na uwezekano wa Simba kuondoka na basi 70 kwenda Rwanda hatuna. Hiyo jeuri wanayo Yanga.
Na mnaenda Rwanda kwani?
Sasa utachezeshea wapi? Zanzibar haina vigezo, nyasi bandia. Hii ni hatua robo finali. Kama sio Rwanda tuende Uganda. Tutaenda wapi?
Uwezo wa basi
70 hatuna. Hamna
mashabiki wengi wa Simba ungaunga
vibaya mno. Muone nikikutana nao utamwona pale nikimuita hapo mchome niongee, hali ngumu. Na wakwepa kila kukicha uwanjani.
wakikuona na kuita bosi.
Na wanita bosi, wewe niambie sasa mimi naitwa bosi, unadhani wana hali gani? Hali hamna hata basi 5 zitaenda kule.
Kwa maana hiyo kama vipi waombe tu kafu hapa hapa ipigwe.
Wapambane game ichezwe hapo kwa sababu Simba bila mashabiki wa hamasa timu hamna kitu mule.
E bana, shukrani mimi.
Pamoja kaka.
Haina no.